Tazama namna ambavyo ilikuwa cross ilichongwa vyema, alikwenda kucheza mpira ule, ni kama alikwenda kumsukuma Adam Alilet, na ndicho ambacho mwamuzi amekiona.
Hakika kulikuwa kuna mguso katika movement ambao alifanya Kennedy Musonda na Adam Alilet akaenda kumpush, na hiyo ni ile kusema bravo, bravo Mayele, bravo KD Kennedy Musonda, moja kati ya wachezaji hatari, na bila shaka kuna VAR na mwamuzi kutoka Mauritania anasema ni foul. Osama Benbot kaa hapo, na Young Africans watahitaji mabao mawili ili kuweza kuretain ubora wao, na mwenye jukumu la kupiga mpira ni Juma Shaban Soda ya Bemba.
Yuko makini kweli kweli. Aymen Mahious ameonyeshwa kadi ya njano kutokana na kutokuwa na uungwana pengine katika maneno yake. Usama Benbot anamtazama kwa makini kweli kweli Juma Shaban Soja Bemba. Mwamuzi amekuwa makini, anamwambia chukua faida hiyo. Juma Shaban anautengeneza mpira vizuri. Akili inawawaza Young Africans, akili inaliwaza lango, makini kweli kweli, macho kwenye boli, macho lilipo lango aliko Usama Benbot. Mpira wa kutenga penalti hiyo, sikiliza, amekwenda katika hatua ndefu kweli kweli, umakini, macho katika mpira, macho katika lango, anatazama kweli kweli. Ni yeye dhidi ya Usama Benbot, lakini ni yeye yuko katikati dhidi ya kufufua matumaini ya Young Africans katika fainali hii. Ni mechi ya mkondo wa pili, fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kipenga kimeshasikika, umakini kweli kweli. Haya, sikiliza, Juma Shaban anahesabu, Soja ya Bemba! Haijawahi kuisha mpaka itakapokwisha. Haijawahi kuwa mwisho pindi Young Africans wanapokuwa na dakika 90 nyingine. Haijawahi kuwa rahisi kucheza dhidi ya Young Africans, iwe nyumbani iwe ugenini, ni kivumbi na jasho. Mashabiki wanafurahi kweli kweli. Safari ilikuwa ndefu kutoka Tanzania mpaka Alger.